Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, oh, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Oh, je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Oh, je, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Nyosha mkono wako ukamwambie Bwana asante. Mshukuru Bwana kwa safari za amani ambazo ametupatia. Ametulinda. Tumetoka manyumbani tukiwa wazima. Tumefika hapa tukiwa wazima. Hatuna la kumpa huyu Mungu wa mwanzilishi ila shukrani. Mpe Bwana shukrani popote ulipo. Mwambie Bwana asante kwa uzima. Mwambie asante kwa safari za amani. Tulimuomba Mungu ya kwamba akaweze kutulinda, akaweze kutulinda tunaposafiri kuja mahali hapa. Naona Bwana ametulinda, hatujasikia lolote. Mfalme mwema, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza, tunakuliinua na kulibariki jina lako takatifu Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kutulinda Bwana, kwa kutulinda Bwana, kwa kutulinda Bwana, kwa kutulinda Bwana. Umetupa safari za amani, umelinda kila mmoja, hata wale ambao wako njiani, ambao wanakuja Bwana Yesu kukusanyika pamoja nasi Bwana. Tunaomba Bwana Yesu, kazidishe Bwana wa Mungu ulinzi wako Bwana, Roho wako Mtakatifu akawalinde, akawaepushe na kila lisilofaa Bwana, tukaweze kujumuika nao Bwana Yesu kwa amani. Mwana wa Mungu, linda Bwana Yesu watu wako Mwana wa Mungu Bwana, walio safarini sasa hivi kuja mahali hapa Bwana, endo kawalinde Bwana wa Mungu Mwokozi Bwana. Achilia Roho wako Mtakatifu Bwana Yesu akalinde watu wako Bwana Yesu. Ona Mwana wa Mungu Bwana Yesu, kundi ile ambalo limekusanyika hapa siku ya leo Bwana, hukutukusanya bure Bwana wa Mungu, umetukusanya maana una neno ambalo Bwana Yesu unataka kunena nasi. Bwana Yesu, fungua mioyo yetu Bwana, fungua masikio yetu Bwana wa Mungu Bwana, tukaweze kupokea kila neno liloliweka kinywani mwa mtumishi wako Bwana Yesu. Safari zetu Bwana wa Mungu, kujikana kwetu Bwana kusiwe kwa hasara Bwana wa Mungu Bwana Yesu, huku tukusanya bure Bwana wa Mungu. Mfalme mwema Bwana, mioyo ya watu wako iliyofika mahali hapa Bwana, enda ukanene nayo Bwana Yesu, enda ukanene nayo Bwana Yesu. Asante Yesu mwana wa Mungu, jina lako litukuzwe Bwana Yesu, jina lako litukuzwe Bwana Yesu. Pokea sifa na utukufu maana unastahili Bwana Yesu. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza?
Bwana utukufu. Mpe makofi ya shangwe na vigelegele. Pigia Yesu nduru, pigia Yesu makofi. Asante mfalme wa amani. Asante Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende tukamrudishie huyo Mungu shukurani. Yeye ajue kwamba hakika hawa wananitambua kwamba mimi nimewalinda, nimewaepusha na kila lisilo la kufaa lolote lile, njiani, nyumbani, kila mahali. Yeye Mungu ametuokoa. Jioni ya leo tuko mbele zake, chini ya miguu ya mtumishi wake kusikia upya. Amen. Haleluya. Basi twende tukamfurahie Mungu wetu kwa tenzi za roho. Ni karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi, siku zote niwe karibu na wewe. Haleluya. Fanya hivyo kwa furaha, tukijua tayari neno liko katikati yetu jioni ya leo, lipate kutupa imani, tusonge mbele katika imani. Amen. O karibu na wewe Mungu wangu, o karibu na wewe Mungu wangu, karibu na wewe Mungu wangu. Haleluya, siku zote niwe na wewe. Haleluya, siku zote niwe na wewe. Aede. Haleluya, siku zote niwe na wewe. Haleluya, siku zote niwe na wewe. Mimi nasafiri duniani pa mimi nasafiri duniani pa mimi nasafiri duniani pa mimi nasafiri duniani pa Haleluya, nilalapo karibu na wewe. Haleluya, nilalapo niwe na wewe karibu zaidi. Haleluya, nilalapo niwe karibu na wewe. Haleluya, nilalapo niwe ana kwa nguvu zangu nikusifu Mwamba. Ana kwa nguvu zangu nikusifu Mwamba. Ana kwa nguvu zangu Haleluya, mashakani niwe ona wewe. Haleluya, shakani niwe. Haleluya, mashakani niwe karibu na wewe. Haleluya, mashakani niwe karibu na wewe. Ana nyumbani mwa Jehova yangu, ana nyumbani mwa Jehova yangu, ana nyumbani mwa Jehova yangu. Haleluya, kwa furaha niwe karibu na wewe. Haleluya, kwa furaha niwe na wewe. Haleluya, kwa furaha niwe. Haleluya, kwa furaha niwe na wewe. Haleluya, kwa furaha niwe. Haleluya, kwa furaha niwe. Haleluya, nilalapo niwe. Haleluya, nilalapo niwe. Haleluya, nilalapo niwe ona wewe. Haleluya, siku zote niwe na wewe. Haleluya, siku zote niwe. Haleluya, siku zote niwe ona wewe. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Oh, asante Bwana, asante Bwana, asante. Oh, asante Bwana, Yesu, asante Bwana. Oh, asante Bwana, asante Bwana, asante. Oh, asante Bwana, Bwana Yesu, asante Bwana. Oh, asante Bwana, Bwana Yesu, asante Bwana. Oh, asante Bwana, Bwana Yesu, asante Bwana. Yesu asamehe, asamehe. Yesu asamehe, huyo Yesu Bwana asamehe, Bwana tena atawala, huyo Yesu atawala. We atawala, huyo Yesu. Yesu ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye.
Mbele kwa imani, twende mbele. Kweli twende mbele, twende mbele, twende. Sote twende mbele kwa imani, twende mbele. Sisi twende mbele kwa imani, twende mbele. Hivyo twende mbele, sote twende. Hivyo twende mbele, sisi sote twende. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Sema haleluya, haleluya. Sema haleluya, haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Imba haleluya, haleluya. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Imba haleluya, haleluya. Sema haleluya, haleluya. Imba haleluya, haleluya. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Imba haleluya, haleluya. Imba haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wa baba missionary, ndugu zangu, awabariki sana.
Tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, ni mtu wa kuheshimiwa, asemayo hutukia kweli kweli. Tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, ni mtu wa kuheshimiwa, asemayo hutukia kweli kweli. Twende huko, labda aweza kutuambia habari ya safari yetu. Twende huko, labda aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoendea.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren, today,
leo usiwe kama mtu wa kawaida, usiwe umekuja kama kawaida.
don't be an ordinary person. You should not have come ordinarily.
Mtumishi wa Mungu yeye tayari amepewa neno,
The servant of God, he has already been given a word.
tayari amepewa neno.
He has already been given a word.
Kwa hivyo uwe na neno kusikiliza,
So you have to listen.
uwe na neno kusikiliza.
You should just listen.
Mungu, hutaondoka kitupu leo.
God, you'll not come out empty.
Utatoka hapa ukiwa na kitu cha kufaa.
You'll come out of this place having something beneficial.
Utatoka hapa ukiwa na kitu cha kufaa.
You'll come out of this place having something beneficial.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa bila kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema mtumishi wa Mungu aweze kunena na sisi.
So without wasting time for him, the servant of God, I beseech that we bow down our heads so that we give him a chance early, the man of God, that he may speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ismael Mwadzombo Rimba. Ninakushukuru kwa upendo wako mkuu Bwana. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru Baba kwa sababu naamini ndilo neno umewaitia Bwana jioni ya leo, wakaweza kulisikia na likaweze kuwafaa. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
So be settled wherever you are. The word is coming right there.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi atakao kujalia nalo.
Welcome, man of God. Speak to us. Tell us every word God of the founder will give you.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
You are most welcome.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God indeed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutupa nafasi.
for giving us an opportunity.
Hali ni ngumu ya maisha,
The state of life is difficult,
lakini wewe na mimi tumewezeshwa kufika.
but you and I have been enabled to come.
Amen.
Amen.
Sasa kabla sijaendelea,
Before I move on,
huu mji
this home,
hatungekuwa nao ni baba na mama mwanzilishi.
we could not be having it if it were not for the founding parents.
Wao walienda kupumzika mbinguni.
They went to rest in heaven.
Amen.
Amen.
Si wangu.
It's not mine.
Na walituachia ndugu zetu.
And they left to us our brethren.
Na wazazi wakiondoka duniani
And when parents depart from earth,
wakiacha watoto nyuma,
when they leave the children behind,
ndugu mkubwa
the firstborn,
ni wa kike, huwa wale wengine wanamuita mama.
whether male or female, others call her mother.
Ndugu mkubwa ni wa kiume ndiye anawasimamia, anaitwa baba.
The firstborn will be in charge of you and you call him father.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ndiye mwangalizi wa ndugu zake.
Because he's the one in charge of the others.
Sisi nasi tuko hapa, baba na mama mwanzilishi
We too are here. The father and the founding mother
walienda kupumzika mbele za Mungu baada ya kazi ngumu walioifanya hata kutuachia mji huu.
went to rest before God after the difficult work they did and left to us this home.
Haleluya!
Hallelujah.
Na amani hii tulio nayo kwa maombi yao.
And this peace we are experiencing, it is by their prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumelindwa ni kwa maombi yao.
We have even been secured by their prayers.
Na walituachia hapa hapa
And they left us this place,
dada mkubwa
the firstborn sister, who is our mother.
ambaye ndiye mama yetu. Amen.
Amen.
Sasa kabla kusikiza neno la Mungu,
So before listening to the word of God,
yeye atukaribishe mjini.
let her welcome us to this home.
Mama yetu
She is our mother.
atuambie karibuni mjini.
Let her welcome us to the home.
Neno moja mbili tosha.
Maybe she has one or two.
Kwetu ni faida kubwa.
It will be a great benefit to us.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Enough.
Haya.
Thank you.
Kae.
You can be seated.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa kuwaleta salama salamini.
I thank God of the founder for bringing you safely.
Mungu ni mwema, amewasafirisha
God is good. He has made you travel,
hata mmefika salama.
and you've arrived here safely.
Karibuni,
You are welcome.
mujisikie mko nyumbani.
Feel at home.
Mungu ni mwema, ametulinda tangu Disemba hata tumekutana tena.
God is good. He has secured us from December until we have met again.
Kwa hivyo karibuni sana, mumsikilize mtumishi wa Mungu.
You are so much welcome. Listen to the servant of God.
Sina mengi na hayo, Mungu awabariki sana.
I don't have much. May God bless you so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, mna amani?
Do you have peace with you?
Mimi huwezi jua nina shida au sina shida, saa yote nina furaha kwa Mungu.
You can never tell whether I have a problem or not because I rejoice always.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumekaribishwa mjini.
So we've been welcomed to the home.
Tunasema asante mama kwa kutukaribisha.
And we say thank you, Mama, for welcoming us.
Kwa hivyo tujisikie tuko nyumbani.
So let's feel at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Siangalie shida yako, umekuja kisimani.
Don't look at your problem. You've come to the pool.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Kwa hivyo hata mimi leo si mhubiri.
I'm not the preacher today.
Mhubiri yuko anakuja.
There is a preacher coming.
Sikiliza kwa makini sana.
Listen keenly.
Usiangalie shida yako.
Don't look at your problem.
Sikiliza.
You listen.
Imani huja kwa kusikia neno la Kristo.
Faith comes by hearing, hearing the word of Christ.
Sikiliza na kuomba usikilize kwa makini.
I request that you listen keenly.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuomba ujaliwe kusikia.
I beseech you to be enabled to hear.
Amen.
Amen.
Maana tumekuja taka Yesu afanye kazi.
Because we've come because we want Jesus to work.
Unamwamini huyo Yesu?
Do you believe that Jesus?
Na imani inakuja kwa kusikia maneno yake.
And faith comes by hearing the words of God.
Mtu hufanya mabaya maana amesikia maneno ya ubaya amefanya.
One does evil because he has heard the words of doing evil.
Sasa usiangalie shida yako uliyokuja nayo kutoka nyumbani, waiangalia tu hiyo ili upate imani ya hiyo shida yako kuondoka.
So don't look at the problem you've come with from your home. You are just looking at it for you to get faith that your problem will go away.
Ni upate imani kwa Mungu, umuone anaweza.
You have to get faith in God. And you see that He is able.
Na utamuona wapi Mungu?
And where will you see God?
Neno lake linapokuja, haleluya, itakupa kuelewa shida hii imenipata kwa nini.
Through His word. When it comes, hallelujah. You are meant to understand why the problem begot you through the testimony of the preacher.
Kwa ushuhuda wa mhubiri, anazunguka huko na huko, anashuhudia kuna huyu aliokoka hivi na hivi, yeye mwenyewe aliokoka na hili na hili na hili.
You are suffering here and there, moving here and there, saying that this one was saved. Himself, he was saved from this and that, and you say, okay.
Oh, unapata imani Mungu anaweza, hata yule aliokoka na hili.
You get faith that God is able. So he was saved from that.
Basi Mungu huyo aliyeweza lile la yule mhubiri au la huyo dada aliyeshuhudiwa, mimi nami ataweza hili langu, kwa sababu umesikia, umepata imani kwa Mungu.
Now, that God who saved him, or that sister who was testified about, I too, he will work it for me. Because you've heard and you've gotten faith in God.
Haleluya!
Hallelujah.
Umemwona Mungu anaweza.
You see that God is able.
Maana kama aliweza kwa yule, basi hata mimi ataweza, kwa sababu umesikia ushuhuda na neno la Mungu.
Because if he was able to that one, so he'll be able to me too. Because you've heard a testimony and the word of God.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Je, mko tayari kusikiliza?
Are you ready to listen?
Hata mimi niko tayari kusikiliza jioni ya leo.
I am also ready to listen this evening.
Jioni ya leo utatoka hapa umepata imani kwa Mungu kwa mengi mengi, ndio ukifikia kuombewa una hakika, maana una imani kwa huyo Mungu.
This evening will come from this place having gotten faith in God in many things. That's when you are prayed for. You are sure because you have faith in that God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mhubiri si aponyaye, aponyaye ni Yesu Kristo Bwana wetu.
It's not a preacher who heals. He who heals is Jesus Christ our Lord.
Rimba haponyi mtu, ni muombaji yeye.
Rimba cannot save one. He's the one who...
Ni wewe uwe na imani kwa huyo Mungu aokoaye na kwa Bwana Yesu aponyaye, na ili upate imani kwake
It's you to have faith in that God who saves. In Jesus Christ who saves. And for you to get faith in him, it's through his word.
neno lake. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Je, mko tayari kusikiliza?
Are you ready to listen?
Karibu pastor, karibu, karibu, karibu.
Welcome, Pastor.
Na wasalimu ndugu zangu kwa jina kuu la Bwana Yesu.
I greet you, brethren, in the great name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, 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 amen.
Amen.
Wapendwa, karibuni sana kwa jina la Yesu kusikiliza mtumishi wa Mungu.
Brethren, welcome so much in the name of Jesus. We listen to the servant of God.
Karibuni sana.
Welcome so much.
Wahubiri ndugu zangu, Mungu awabariki sana.
Preachers, brethren, may God bless you so much.
Haja zenu zote Mungu wa missionary azione, awape, awatimizie kila haja, kila haja, kila haja, kila haja, kila haja, kila haja.
All your desires, God of missionary, may he grant unto you all your heart desires. All your heart desires.
Mungu wa missionary awapokeze haja zenu
All heart. God of missionary, may he grant you all your heart desires for the great work you have.
kwa kazi kubwa mlionayo kuleta watu wa Mungu mbele za mtumishi wa Mungu.
Bringing the people of God before the man of God.
Mungu awakumbuke kwa haja zenu.
May God remember you in your desires.
Wahubiri nyote, Mungu wa missionary awakumbuke ndugu zangu, awakumbuke sana, awakumbuke sana.
All the preachers, may God of missionary remember you. May he remember you so much. May he remember you so much.
Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu wapendwa, aliyewalinda kwa maombi ya mtumishi wake.
I'm grateful to God, brethren, who has secured you through the prayers of his servant.
Mumelindwa nyote, mmefinikwa na wingu la Mungu wa mama mwanzilishi, mumefika salama.
You've all been secured and protected by the cloud of God of the founder. You've arrived here safely.
Tumpigieni Bwana makofi kwa kazi kubwa hiyo.
Let's clap for God for the great work he has done.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu, asante, nashukuru kwa nafasi hii kidogo ambayo umenipa.
Man of God, thank you for this opportunity you've given me.
Niko hapa kwa ajili ya kukaribishwa na mtu wa Mungu, niwashuhudie kidogo.
I'm here because being welcomed by the man of God to testify to you a little bit.
Amen.
Amen.
Mimi wapendwa, namshukuru Mungu sana.
I, brethren, I'm grateful to God.
Mungu huyu wa missionary na mama mwanzilishi
This God of missionary and the founding mother
ana mambo mengi sana maishani mwangu ameyatenda.
has so many things in my life that he has done.
Hivi mnavyoniona sivyo nilivyokuwa, sivyo nilivyokuja.
The way you see me, I was not this way. This is not how I came.
Nimefanya kuumbwa, nimefanya kuchongwa na Mungu wa missionary, ndiye ameniweka hivi,
I have been molded and shaped by God of missionary. He is the one who has made me this way.
lakini sikuwa hivi.
But I was not this way.
Ni rehema za Mungu na Mungu wa missionary ndiye ameniweka hivi nilivyo.
It's by the mercies of God. God of missionary is the one who has made me the way I am.
Mimi niliishi mwana mbaya sana kwa wazazi wangu.
I lived a very bad child to my parents.
Sikuwa mwana, sikuwa mtiifu, sikuwa na heshima, sikutambua wazazi, na maisha nayo yakawa mabaya kwa sababu sikuweza kutambua wale ambao Mungu amenipa niwaheshimu na niwatambue ili nipate heri na mema maishani mwangu.
I was not a child. I was not obedient. I did not have honor. I did not recognize my parents. The life was bad because I could not recognize those whom God had given me to honor and recognize for me to get the blessedness and goodness in life.
Amen.
Amen.
Niliishi na wazazi kwa shida sana.
I lived with parents with many problems.
Sikuheshimu wazazi, sikutambua wazazi.
I did not honor my parents. I did not recognize my parents.
Lakini kwa mafundisho ya mtumishi wa Mungu missionary na Mungu wake aliyemfunulia siri hii, nashukuru Mungu, mimi nami kwa maombi yake na Mungu wake niko hivi nilivyo kwa sababu Mungu alinipenda.
But through the teachings of the servant of God missionary and his God who revealed to him the secrets, I thank God. I too, through his prayers to his God, I am the way I am because God loved me.
Amen.
Amen.
Mimi ndugu zangu nitashuhudia ushuhuda wangu.
I, brethren, I will testify about my testimony.
Ijapokuwa wewe utakusinya, mimi ndimi niliteseka.
Maybe it will annoy you. I'm the one who suffered.
Wewe hujui niliteseka vipi.
You do not know how I suffered.
Kwa hivyo ukikuchokesha, mimi kwangu ni upya kila wakati.
You are tired with it. To me, it's new all the time.
Nasikia ni upya kila wakati.
I feel it's new all the time because it's God who saved me.
Maana Mungu ndiye aliyeniokoa. Mungu ndiye aliyenisamehe akaniponya.
It's God who forgave me and healed me.
Mimi niliteseka na kaswende sana.
I suffered with syphilis so much.
Kaswende ilinitesa.
Syphilis really made me suffer.
Kaswende iliniumiza.
I really suffered of syphilis.
Kaswende iliniumiza.
I really suffered of syphilis.
Mtumishi wa Mungu, missionary, yeye anafundisha kaswende inaletwa na uzinifu.
The servant of God, missionary, was teaching that syphilis is brought by fornication, and I dodge.
Mimi nahepa. Amen.
Amen.
Mimi nakataa.
I refuse.
Nasema mimi si mzinifu.
I say I am not a fornicator.
Nikaenda kwake, nikamweleza vile nasumbuka, vile nahangaika.
I went to him and explained to him the way I was suffering, the way I was wondering, and he told me, my child, that is syphilis,
Akaniambia, mwanangu, hiyo ni kaswende. Na kaswende yaletwa na uzinifu.
and syphilis is brought by adultery.
Nikamwambia, baba, mimi sikuzini, sikuwa mtu wa njia nyingi nyingi.
I told him that, Father, I've not fornicated. I was not one of many ways.
Akaniambia, sasa hiyo ni ajabu, wewe mwenye haki na una mateso ya mwenye dhambi.
He told me, now that's the wonder. You are righteous, and again you are persecuted by the afflictions of those who are wicked.
Amen.
Amen.
Wewe mwenye haki lakini una mateso ya mwenye dhambi.
You who is righteous, you are suffering like a sinner.
Kwa nini uteseke na wewe hukuwa na njia hizo?
Why should you suffer and you are not of those ways?
Mtu wa Mungu akaendelea kunishuhudia.
The man of God continued testifying to me.
Ninapoendelea kukataa, hayo mateso nayo yanaongezeka.
The way I was refusing, the suffering was increasing.
Ninapoendelea kukataa, hiyo hali inazidi kupanda na kuwa ngumu.
As I refused, that condition would increase and become so hard.
Amen.
Amen.
Mungu ni wa huruma sana.
God is of mercies.
Siku moja akaja Jumatano, Jumatano kama leo.
One day, he came on Wednesday. A Wednesday like today, he stood and said, today I will testify the hindrances to healing.
Akasimama akasema, leo nitashuhudia vizuizi vya kupona. Ni kwa nini mwanadamu anateseka?
Why does man suffer?
Ni kwa sababu hakubali yeye ni mwenye dhambi.
It is because he does not accept that he is a sinner.
Na huyu Yesu naye alikuja kwa wenye dhambi.
And this Jesus came to sinners.
Sasa kama wewe humu dhambi na Yesu alitufia kwa ajili ya dhambi, utapona vipi?
So if you are not a sinner, and Jesus died because of sinners, now what will you be healed of?
Amen.
Amen.
Utafaulu vipi na wewe ni mwenye haki?
How will you succeed and yet you are just?
Akaanza kutaja magonjwa.
Now he began mentioning diseases.
Alianza na hii kaswende.
He started with the syphilis.
Akasema kaswende inaletwa na zinaa, uzinifu.
And he said syphilis is brought about by fornication, adultery.
Mungu wake akanisaidia.
His God helped me.
Nikapewa kutaka siku hiyo.
I was given to want that day.
Nikasema hivi mara tatu, mimi Mungu kuanzia saa hii mimi nimekubali ni mzinifu.
I said this the third time. I said, God, from this time, I have accepted I am a fornicator.
Nikarudia, Mungu saa hii nimekubali mimi ni mzinifu.
I repeated, God, from this time, I have accepted I am a fornicator.
Mungu wa missionary nikumbuke, nimekubali mimi ni mzinifu.
God of missionary, remember me. I have accepted I am a fornicator.
Amen.
Amen.
Kasikia moyoni nimepata amani.
I felt in my heart I've gotten peace.
Nikaanza kumsikiliza mtumishi wa Mungu.
And I listened to the man of God.
Ndugu zangu, hakwenda mbali.
Brethren, he did not move far.
Missionary hakwenda mbali.
Missionary did not move far.
Kumbe Mungu anafanya kazi na yule atakaye.
Yet God works with he who wants.
Mungu anaenda kwa mtu anayetaka.
God works with he who wants.
Mungu anamsongelea mtu anayetaka.
God draws closer to one who is willing.
Kumbe nimejaliwa kutaka.
So I had been enabled to want.
Amen.
Amen.
Basi missionary hakwenda mbali.
So missionary did not move far.
Nikaona pale alipokuwa nyuma yake nimeona mtoto amesimama hapo.
I saw wherever he was, behind, I saw a child standing.
Nikaulizwa yule ni nani?
I was asked, who is that?
Mungu akanisaidia nikamjua.
God helped me, I knew him.
Nikasema ni mimi.
I said, it's me.
Unafanya nini?
What are you doing?
Nikajibu hiyo sauti.
I was responding to the voice.
Naulizwa swali ninajibu.
I'm asked a question and I respond.
Nikasema ni mimi.
I said, it's me.
Ninatunda matawi nitengeneze matiti ili nitongozwe.
I'm plucking leaves to fake breasts so that I can be seduced.
Nataka nijue kutongozwa.
I want to know what seduction is.
Kutongozwa ni kitu gani?
What is it to be seduced?
Maana hapo nyumae, hapo kwetu nyumbani, nimesikia wazazi wakisema na wenzake, katika maongezi yao.
Because before, at home, I had parents saying, And their fellows in their conversation.
Mzee fulani hana akili.
That that elder has no understanding.
Mumesikia juzi ametongoza msichana fulani
You heard the other day he seduced Saul's daughter, who is like his own daughter.
ambaye ni kama mtoto wake. Yule mzee hana akili.
That old man has no understanding.
Yule mzee hana adabu.
That old man is not disciplined.
Si atongoze mtu mama, si atafute mtu mama.
He could have seduced someone of his age. He could have seduced someone of his age.
Nikajua sasa kumbe atongozwaye ni msichana na mama,
And I knew so someone who seduced is a girl and a mother.
na mimi ni mtoto, si msichana.
And I am a child, I'm not a girl.
Shetani akaniambia ni matiti ndio msichana.
The devil told me that breasts mean you are a girl.
Nikaona Mungu amenichelewesha na matiti.
So I felt that God was getting late to giving me breasts.
Nikaenda kutengeneza matiti yangu.
So I went and faked my breasts.
Alafu akanipa elimu vile nitakavyotembea yasianguke.
Then he gave me the knowledge of how I'll be walking so that they don't fall.
Kanipa kutembea hivi.
And he made me to walk in that manner.
Amen.
Amen.
Ninayalinda.
I'm protecting them.
Natafuta kutongozwa.
I want to be seduced.
Na sielewi ni kitu gani.
And I don't understand what it is.
Ni mtoto bado.
I was still a small child.
Basi jioni moja, hiyo hiyo jioni, nikatumwa kwenda kununua chumvi.
Now one evening, that evening, I was sent to go and buy salt.
Unatoka kwetu na kichochoro, ukifika mbele kuna barabara ambaye jioni jioni nasimama vijana.
You come from our home through some pathway, then there's a main road. That in the evening, some young men stand by.
Sasa nikasema, sasa leo nitajua kutongozwa, maana masaa haya ndio vijana wanasimama barabarani.
Then I said, now today I'll know what seduction is, because this is the time when the boys are standing along the road.
Basi nikatokea barabarani, nikakuta vijana mafungu mawili, fungu la kwanza na la mbele.
So I went to the road and I met the boys in two groups, the first group and another group in front.
Nilipofika karibu nikazinzi zangu.
When I moved closer, they were my cousins.
Amen.
Amen.
Nikawasalimia.
I greeted them.
Wakaniuliza, unaenda wapi na ni jioni?
They asked me, where are you going this evening?
Nimetumwa chumvi.
I've been sent for salt.
Haya ni usiku, kimbia.
So it is evening, you go running.
Nakimbia, lakini niko hivi nalinda matiti yangu.
I was running in that manner, protecting my breasts.
Sijakata tamaa.
I had not despaired.
Amen.
Amen.
Nikafikia wale wengine nao.
Then I got the other group, God of missionary, knew that whatever I was looking for was something evil, but I did not know.
Mungu wa missionary alijua ninachokitafuta ni kitu kibaya na sikijui. Mimi naona ni kitu chema.
I thought it was a good thing.
Nilipokaribia kundi la pili, wakawa pia ni makazi ni hivyo hivyo.
So when I was closer to the second group, they too, they were my cousins.
Nikawasalimia na wao, wakaniharakisha pia, enda haraka ni jioni.
I greeted them too. And they told me that you go quickly because it's evening.
Nikapita, nikafika dukani, kachukua chumvi, nikarudi.
I passed. I go to the shop. I took the salt and went back.
Nilipokuwa nimewapita, shetani ananiambia, sasa ukirudi utakuta wengine.
When I had passed them, the devil told me, now, when you'll be coming back, you'll meet others.
Sikukuta wengine, niliwakuta wale wale.
I did not meet any. I met the same cousins, and I passed away and went home.
Nikapita nikaenda nyumbani. Nilipomaliza barabara, kushika kichochoro, nikachukua yale matiti sasa.
When I had come to the end of the road, getting to the pathway, I took the breasts.
Ninayatoa nayatupa.
I was now throwing them away.
Ninazungumza nayo.
I was speaking to them.
Ninayaambia, endeni zenu, hamujanisaidia kujua kutongozwa.
I was telling them, go your way. You've not helped me to know what seduction is.
Endeni, nayatupa kwa uchungu.
I was throwing with a lot of bitterness.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu, dhambi si kwa matendo, dhambi inaanzia moyoni.
Brethren, sin is not through deeds. Sin is conceived in the heart.
Amen.
Amen.
Dhambi inaanzia moyoni.
Sin is conceived in the heart.
Natamani kutongozwa na sijui ni neno gani, lakini Mungu akajua ni huu huu uzinifu.
I really desire to be seduced, and I do not know what it is, but God knew that is the fornication.
Akaniambia ni huu huu uzinifu.
I told him, this is fornication.
Sasa ndipo kuwa nimeonyesha ile picha.
So when that picture was revealed to me, I was being asked those questions.
Ninaulizwa yale maswali. Nilipoulizwa wataka uwe msichana ufanye nini?
When I was asked, you want to be a girl, so that what happens?
Nikajibu, alafu nikashangaa.
I answered and I was surprised.
Nikasema nitongozwe.
I said, I want to be seduced.
Kutongozwa ni nini?
What is to be seduced?
Ni uzinifu.
It is fornication.
Nilipojibu ni uzinifu, nikashangaa.
When I answered that is fornication, I was surprised.
Na ni kweli ni uzinifu.
And it's true. That is I'm a fornicator.
Na mimi namwambia missionary, mimi si mzinifu.
And I was arguing with the missionary that I'm not a fornicator.
Amen.
Amen.
Nilikuwa nimeondolewa na hii video yangu, nikamrudia missionary sasa kumsikiliza.
This picture was taken away. Then I went back to missionary now to listen.
Amen.
Amen.
Basi nikamsikiliza vile anavyoeleza, na mimi pale moyoni nimepata furaha nyingine.
Now when I was listening, the way he was explaining, and in my heart, I've gotten another joy.
Kumbe mimi nateseka na hii kaswende, maana moyoni mwangu nilifurahia uzinifu.
So I am suffering with this syphilis because in my heart I rejoiced about fornication.
Amen.
Amen.
Moyoni mwangu nilijaa furaha ya dhambi hii ya uzinifu.
In my heart I was filled with joy because of this sin of fornication.
Ndio nina mateso ya uzinifu.
That's why I'm suffering of this fornication-like diseases.
Basi mtumishi wa Mungu akahubiri akatuambia twende magotini.
Servant of God, he preached and said that we kneel.
Mimi nilianza kuomba, Mungu nisamehe kwa kupingana na mtumishi wako.
I began praying, God forgive me for arguing with your servant.
Nisamehe kwa kushindana na roho wako ndani ya mtumishi wako.
Forgive me for competing with your spirit And your servant.
Kumbe mimi ni mzinifu.
So I am a fornicator.
Nimekubali ni mzinifu.
I've accepted I am a fornicator.
Mungu, nimekubali ni mzinifu.
God, I've accepted I am a fornicator.
Nikaomba hivyo, nikaomba hivyo.
And I prayed like that.
Kesho yake ni Alhamisi.
The following day was a Thursday.
Nikaja kutafuta mhubiri nitengeneze dhambi hiyo, ili angalau Mungu anikumbuke nipate uzima.
Now I came to look for a preacher to amend that sin, so that at least God may remember me, I get the wellness.
Amen.
Amen.
Nikaja nikakutana na mzee wa kanisa, alikuwa ni Pastor Hari pale ofisini kwake.
I came and met a church elder. It was Elder Harry in his office.
Nikamwambia mimi mhubiri, nimekuja kwa ajili ya injili ya jana ya missionary.
I told him, preacher, I've come because of yesterday's gospel of missionary.
Mungu amenikumbusha maneno
God has made me remember something
ambayo nimeshindana na mtu wa Mungu siku nyingi.
that I've really competed with the man of God for a long time.
Akasema kushindana tena?
I said, you've been competing? Yes.
Nimeshindana na mtumishi wa Mungu.
I've been competing with the man of God.
Mimi jana nimejua mimi ni mzinifu.
Yesterday, I knew that I'm a fornicator.
Nikamwelezea, akashangaa na yeye.
And I explained to him, and he was surprised too.
Akanyamaza nusu saa.
And he was quiet for half an hour.
Alipoanza kuongea akaniambia, mhubiri mwenzangu, hii ni dhambi kubwa, dhambi kubwa sana.
When he began speaking, he said, a fellow preacher, this is a great sin. This is a great sin indeed.
Hata ukaona Mungu anachelewa na matiti yake, ukaamua utengeneze yako ili hiyo dhambi uifanye kwa haraka.
So you felt God was getting late with his breasts. And you decided to fake your own breast so that you can commit that sin early enough.
Akaniambia, wewe sasa enda umlilie Mungu huyo wa missionary akusamee uzinifu ambayo ni roho ya umalaya.
He told me, now you go and cry unto God, God of missionary, that he may forgive your fornication, which is a spirit of prostitution.
Hii ilikuwa ni roho ya umalaya ndani mwako.
This was a spirit of prostitution in me.
Nikafanya kumaka, asema kaombe hivyo na usiulize Mungu nisamee uniponye.
And I exclaimed, and he said, you go and pray that way. And don't ask, God forgive me and heal me. No.
Enda umwambie Mungu wa missionary, ninakushukuru kwa kunikumbusha haya, nisamehe roho hii ya umalaya, niokoe na roho hii ya umalaya, nisamehe uniponye roho ya umalaya.
You go and tell God, God of missionary, I'm grateful for reminding me and forgive me of this spirit of prostitution. Save me from this spirit of prostitution. Forgive me and heal me from the spirit of prostitution.
Amen.
Amen.
Wapendwa, nilitoka na lile ombi ofisini.
Brethren, I left with that prayer.
Nilipofika nyumbani nikaanza nikamlilia Mungu, kamlilia Mungu, kamlilia Mungu, kukisha namlilia Mungu, siku nyingine namlilia Mungu.
When I got home, I started. I cried unto God. I cried unto God. I cried unto God. I cried unto God. I cried unto God.
Kufikia Alhamisi, yani ni wiki sasa,
Getting to Thursday. After a week now,
nimepona sina habari.
I was healed.
Nimepona sina habari.
I was healed but unaware.
Nimepona sina habari.
I was healed but I was not aware.
Nikasikia kama ni mtu amekuja akanigusa bega.
I felt it's like someone who had come and touched my shoulder.
Je, wajua ulipona?
Do you know you are healed?
Nikashangaa.
And I was surprised.
Nikatafuta ni nani.
So I was looking for who the person was.
Sikuona.
I did not see any.
Lakini nikasema, na ni kweli nimepona.
But I said, what? And so truly I'm healed.
Ni kweli nimepona.
Truly I'm healed.
Nikatoka, nikakimbia kanisani.
I went out and I came to church.
Kaja nikamtafuta mhubiri wangu.
I came to look for my preacher.
Kamwambia, pastor, nimekuja.
I told him, Pastor, I've come.
Nashukuru Mungu akubariki sana.
I'm grateful. May God bless you so much.
Mimi nimepona, kaswende kwa jina la Yesu.
I'm healed of the syphilis in the name of Jesus.
Kaswende imeachana na mimi kwa jina la Yesu.
The syphilis has gone away in the name of Jesus.
Kaswende imeondoka kwa jina la Yesu.
Syphilis has gone away in the name of Jesus.
Akaniuliza, huu ni ushuhuda wa imani au uliokamilika?
And he asked me, is it a testimony of faith or something that has happened?
Nikamwambia ni ushuhuda uliokamilika.
And I said, it's something that has already happened.
Si wa imani, ni ushuhuda kamili.
It's not by faith, it's something that has happened.
Nimepona.
I am healed.
Nilikuwa kaswende yangu ni haja kubwa, inakaushwa, inakuwa jiwe.
My syphilis was going for long call. It's dry, dry as a stone.
Amen.
Amen.
Inakaushwa na hiyo kaswende, inafanywa jiwe.
It is dried by the syphilis. It is stone dry.
Sasa kila wakati mimi na kidonda, kila wakati mimi nachoma na maji ya moto.
So all the time I have a wound. All the time I have to use hot water.
Lakini kwa ajili ya Mungu wa missionary na mama mwanzilishi, kaswende iliniacha kutoka siku hiyo.
But because of God of missionary and this the syphilis went away from that day.
Ni mzima, ni mzima kwa jina la Yesu.
Syphilis went away from that day.
Ni mzima kwa jina la Yesu.
I am whole in the name of Jesus.
Wapendwa, Mungu hachukui shida yako kwa nguvu.
Brethren, God does not take your problem by force.
Vile wanakwaya wanavyosema, Mungu hachukui dhambi yako kwa nguvu.
The way you say, God cannot take your sin by force.
Hata ugonjwa wako nao.
Even your disease too.
Mpaka ujue hii dhambi, usamehewe, ukubali mwenyewe, ukiri mwenyewe, alafu akuponye magonjwa yako.
Until you know the sin, you are forgiven, you accept yourself, you confess yourself, then now he heals you of your sicknesses.
Maana Mungu ni hakika.
Because God is sure.
Amen.
Amen.
Mungu ni hakika.
God is sure.
Wapendwa, Mungu ni hakika.
God is sure, brethren.
Wewe nawe utasema kama mimi.
You too, you will say as I used to say, you'll say a preacher, he will know that I am a fornicator.
Maana utasema mhubiri atajua mimi ni mzinifu. Atesekaye si mhubiri.
The one who is suffering is not a preacher.
Anayeonewa na shetani si mhubiri.
The one who is being oppressed by the devil is not the preacher.
Ni wewe.
It's you.
Amen.
Amen.
Ni wewe.
It's you.
Yohana mlango wa 5
John chapter 5,
kifungu cha 2.
verse 2.
mpaka 6.
To 6.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Now there is at Jerusalem by the sheep market a pool, which is called in the Hebrew tongue Bethesda, having 5 porches. In this lay a great multitude of impotent folk, of blind, halt, withered, waiting for the moving of the water. For an angel went down at certain season into the pool and troubled the water. Whosoever then first after the troubling of the water stepped in was made whole of whatsoever disease he had. And a certain man was there, which had an infirmity 38 years. When Jesus saw him lie, and knew that he had been now a long time in that case, he said unto him, Wilt thou be made whole?
Amen.
Amen.
Hapo kulikuwa ni birikani.
This was a pool.
Wagonjwa wako pale, vipofu, viwete wako pale birikani.
There were sick people, the blind, the halt. They were there at the pool.
Amen.
Amen.
Sasa maji yanapotibuliwa, malaika ajapo kutibua haya maji haya, yule atakayekuwa wa kwanza kuingia
So when the water is troubled, when the angel comes to trouble the water, the one who will be the first one to step in is healed of his disease.
atapona magonjwa yake. Huyu wa 38 miaka huyu,
This man who had been there for 38 years,
yeye akawa na kisababu.
he had an excuse.
Amen.
Amen.
Yeye akawa na kisababu,
He had his own excuse.
akawa hawezi kuingia.
He could not get in.
Anasema kila anapojaribu kuingia, mtu huja mbele yangu.
He said that whenever he tries to get in, someone else comes before him.
Kila anapotaka kuingia, mtu huja mbele yangu.
Whenever he wants to step in, another person comes before me.
Wapendwa, mtu aliye na kutaka hakuna kisababu.
But the one who is wanting, there is no excuse.
Amen.
Amen.
Mtu aliye tayari na anakutaka Mungu amfanyie kitu, hawezi kuwa na kisababu.
One who is ready and is wanting God to do for him something cannot have an excuse.
Mimi nilipokosa kutaka nikawa na kisababu.
When I fail to want, I had excuses.
Nasema si mzinifu, sikuwa mwana wa njia nyingi, sikuwa mwana wa pitepite.
I say I'm not a fornicator. I was not a child of many ways. I was not a child of many ways.
Mtu aliye na kutaka yeye hana visababu vingi.
One who is wanting has no excuses.
Amen.
Amen.
Yeye yuko tayari, anataka apate haja yake.
He is ready. He wants to get his desire.
Wewe sikufanya vile, wewe sikuenda hivi, wewe sikutembea vile.
You cannot do that. You cannot go this way. You cannot walk that way.
Hivi visababu vyatoka wapi?
These excuses, where are they coming from?
Kama unataka hayapata kwa jina la Yesu.
If you truly want, now you get in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Yule ndugu yule
That man
akakosa kwa miaka mingi.
missed for many years.
Yesu akasema
Jesus said,
kwa hali ambayo amekaa pale, mahala watu wanaponywa, miaka hiyo yeye yuko pale hajapata kupona, akajua huyu hana kutaka.
the state in which he was, where people are being healed, for those years he had been there, he had not received healing. He knew this one is not wanting.
Amen.
Amen.
Huyu hana kutaka.
He does not want.
Ndipo akamuuliza, je, wataka kuwa mzima?
That's when he asked him, do you want to be made whole?
Amen.
Amen.
Umekuja kwa Mungu, mambo mengine yameenda, magonjwa yameenda mengine, lakini kuna hali imesimama.
You come to God. Many other things have gone. Diseases, some have gone. But there is a state that is persistent.
Kuna hali imesimama, na hii hali imesimama maana mwenyewe hujataka.
There is something standing, and this condition standing because you've not wanted.
Amen.
Amen.
Wewe mwenyewe hujataka.
You have not wanted.
Ungetaka kama vile ulivyotaka kwa yale mengine, ukakubali dhambi ukatengeneza, hata haya naye yangeenda.
Should you have wanted the way you wanted in those other things, you accepted sin and amended, even these two could have gone.
Amen.
Amen.
Walienda kwa birika kama vile sisi sote leo tumekuja birikani mbele za mtumishi wa Mungu.
They went to the pool. As we have all come to the pool today, before the man of God.
Yeye hutibua neno la Mungu.
He troubles the word of God.
Yule anayetaka akipokea akiamini, anaondoka mzima na anapata haja ya moyo.
He who wants, when he receives and believes, he goes away whole and gets his heart desires.
Mtu wa Mungu anatibua kila siku.
He moves all the day.
Mtumishi wa Mungu anatibua kila siku maneno ya kutuokoa, maneno ya kutufungua.
The man of God moves all the day. The word to save us, the words to deliver us.
Lakini unakuta kwa sababu dada na ndugu, wewe hujakuwa tayari, hujataka, unakuta unarudi kikawaida.
But you find, because you see them, you've not been ready and wanted, you find that you go back the same way, refusing this crusade.
Kataa mkutano huu, mtu wa Mungu atatibua mambo ya Pekee kukufikia wewe upate mema yako.
The man of God will move special words.
Uwe tayari, jitayarishe.
Be ready. Prepare yourself.
Mtu wa Mungu atatibua yale yaliyokufunga wewe, yale yaliyofichwa na adui shetani, yale yanakuzuia kufikia haki zako, yale yanakuzuia kufikia mema yako.
The man of God will trouble, will move what is binding you, whatever has been hidden by the devil, whatever is hindering you from getting your rights, whatever is hindering you from getting your goodness, God of missionary has drawn you.
Mungu wa missionary amekuvuta uje usikilize mtumishi wa Mungu anapotibua maneno ya kukuokoa, uwe na kutaka upokee na wewe kwa jina la Yesu, na utapata, na utapata, maana yeye ni Mungu mwaminifu.
You listen to the man of God when he moves the words to save you. Have the want so that you receive in the name of Jesus. And you'll get, and you will receive, because he's a faithful God.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
He is a faithful God.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
He is a faithful God.
Walikuwa na wagonjwa birikani, kama vile wewe umekuja birikani la missionary na mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
They were the sick at the pool. The way you've come to the pool, and missionary and the founding mother, inside his servant,
Dada na ndugu, tafaulu kwa jina la Yesu.
you will succeed in whatever you've not succeeded.
Mtumishi wa Mungu anapotibua neno la Mungu, wewe nawe utapata haja yako kwa jina la Yesu.
The man of God, when he moves, the word of God, you will get. You will get your heart desire in the name of Jesus.
Tuende Wakolosai
Let's read the book of Colossians
3:9 mpaka 10.
3:9-10.
Msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya mpate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba.
Lie not one to another, seeing that ye have put off the old man with his deeds, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him.
Amen.
Amen.
Mungu anasema tusiambiane uongo.
God says, lie not one to another.
Mimi nikawa muongo mbele za mtu wa Mungu.
I was a liar before the man of God.
Ninamwambia mimi si mzinifu.
I tell him I'm not a fornicator.
Na anasema tusiambiane uongo, maana tumeuvua utu wa kale, tumeuvaa utu upya.
And he says, let's not lie one to another, because we've taken the old man away and we've put on the new man.
Amen.
Amen.
Mimi nina utu wa kale ambao umeniletea kaswende na bado sijauvua.
I have the old man that has brought me syphilis and I have not yet put off away.
Nimeuvua lini na sijakubali mimi ni mzinifu?
When will I put it out? And yet I have not accepted I'm a fornicator.
Nimeuvua, maana kuvua ni kuketi na kuambia mwingine.
Putting away is sitting down and telling another.
Amen.
Amen.
Kuungama, sijaketi, sijavua huu utu wa kale ulioniletea hii kaswende, na huku namdanganya mtu wa Mungu.
Confessing. I have not sat. I have not put away this old man that brought me the syphilis. And yet I'm deceiving the man of God.
Nasema mimi si mzinifu, mimi sikuwa na njia hiyo.
I say I'm not a fornicator. I do not have that way.
Na nina hakika wengi huwa wana neno hili, wana lugha hii, wana msemo huu, mimi si mzinifu, mpaka utake ndio ukumbusho uzinifu wako, ndio ukumbusho njia zako, ndio ukumbusho utu wako.
And I'm sure many usually have this deed. They have this language. They have these utterances. I'm not a fornicator. Until you want. That's when you'll be reminded of your fornication. Then you'll be reminded of your ways. Then you'll be reminded of your state.
Amen.
Amen.
Ndio ukumbusho utu wako, ukumbusho huu utu wako, alafu ukubali ni wangu, alafu uvue, alafu uvae utu upya utokao kwa Yesu.
That's when your nature will be reminded to you. The old man, you will be made to remember and say it's me. Then you put off. Then you put on the new man. Comes from Jesus.
Amen.
Amen.
Utauvaaje utu upya?
How will you put on the new man?
Utapataje utu upya?
How will you get the new man?
Utauvaa, utautoa wapi?
How will you put it on? Where will you get it?
Na huu wa kale uko hapa.
And with the evil that is here.
Amen.
Amen.
Mpaka uvulike kwanza huu wa kale, mpaka utoke kwanza huu wa kale, alafu uvae.
It's until you put off the old man, until you come out from the old man, then now you put on.
Ukisamehewa utakuwa umeuvaa huu utu upya, na utakuta ile nguvu ya dhambi haiko kwako tena, ile nguvu ya mabaya haiko kwako tena, maana umevaa utu upya unaompendeza Mungu, unaomfurahisha Mungu, na wewe utakuwa karibu na Mungu atakayekuokoa na kukuponya.
When you are forgiven, you'll have put on this new man, and you'll find you don't have the power to sin. It is not in you again. The power to do evil is not in you again, because you put on the new man that pleases God, that pleases God, and you'll be close to God, and He'll be able to heal you.
Amen.
Amen.
Utu uvue utu wa kale, tusiambiane uongo, maana tumeuvua utu wa kale na tumevaa utu upya.
You put off the old man. Let's not lie one to another, because we put off the old man and we put on the new man.
Mtu muongo hana kutaka, mtu aliye na kutaka Mungu afanye kazi na yeye, yeye anasema kweli.
A liar does not want, is someone who does not want. One who is wanting God to work with him, he says the truth.
Mtu atakaye hasemi uongo.
One who wants does not lie.
Mtu atakaye yeye anataka haki, anafurahishwa na haki, lakini Utabaki pale na utu wako wa kale.
One who wants, he wants righteousness. He is pleased with righteousness, but You remain there with your old man.
Utu wa kale hauvuliwi na mtu.
The old man is not put off by someone.
Huwezi kusaidiwa kuvua utu wa kale.
You cannot be helped to put off the old man.
Unavua mwenyewe.
You put it off yourself.
Je, wapendwa, tuko pamoja?
Are we together, brethren?
Utu wa kale unavua mwenyewe.
The old man, you have to put off yourself.
Utu wa kale unavua mwenyewe.
You put off the old man yourself.
Ndipo uvae utu upya.
That's when you put on the new man.
Lakini umuongo, mimi sikufanya hivi.
But you are a liar. I did not do this.
Wakosa mema, wakosa baraka.
You miss the good. You miss the blessings.
Ukiulizwa, ukishuhudiwa, wasema mimi nafanya.
When you are asked, when you are testified to, you say, I do.
Natolea Mungu na shangaa sipati.
I give to God, I'm surprised.
Natumikia Mungu na shangaa sifaulu.
I serve God, I'm surprised, I don't succeed.
Naungama laana na shangaa sifaulu.
I confess of my curses, I am not succeeding.
Mungu anasema tusiambiane uongo.
God says, let's not lie one to another.
Paulo anasema tusiambiane uongo.
God says, let's not lie one to another.
Tusiambiane uongo, maana tumeuvua utu wa kale.
Let's not lie one to another because we put off the old man.
Mimi sikuvua, nikashindana na Roho wa Mungu ndani ya mtumishi wake.
I did not put off, and I competed with the Spirit of God in his servant.
Baada ya kupona, nilipoenda kumshuhudia pastor, nikamwambia naomba ukifika kwa missionary mshuhudie ushuhuda wangu huu na umwambie anisamehe kwa kushindana na Roho wa Mungu.
After healing, I went to testify to pastor. I told him, I beseech, when you get to missionary, testify to him this testimony and tell him to forgive me for competing with the Spirit of God.
Ni kwa sababu moyoni mwangu sikuwa tayari, sikuwa na kutaka.
It's because in my heart, I was not ready. I did not want.
Ndipo nikawa namwambia uongo ya kwamba mimi si mzinifu, sikuwa na njia nyingi.
That's why I was deceiving him, that I'm not a fornicator. I did not have many ways.
Huku kutaka kujua kutongoza kulitoka wapi?
The wanting to be seduced, where did it come from?
Utu wa kale ulikuwa umejaa ndani yangu.
The old man was filled in me.
Amen.
Amen.
Utu wa kale ulikuwa umejaa ndani mwangu.
The old man was filled in me.
Na wewe nao una utu wako.
And you too, you have your nature.
Hautakutoka usipokubali.
It will not come out if you do not accept.
Hautakutoka usipokutaka.
It will not come out if you do not want.
Alafu uvue mbele ya mhubiri.
Then now you put off before the preacher.
Useme mimi utu wa kale ni huu.
You say, this is my old man.
Niliuvaa hivi.
I put it on this way, and this is how I put it on, and I put it on this way, and this is how I put it on.
Kauvaa hivi. Kauvaa hivi. Na nikauvaa hivi. Amen.
Amen.
Wengine utu wa kale wanafikiri ni tabia ya asili.
Something that the old man is the traditional habits.
Amen.
Amen. No.
Utu wa kale ni yale yako uliyofanya kule nyuma kabla hujaokoka.
The old man are those things you did back then before you were saved. The old man, this old man,
Utu ni yale uliyoyafanya ile njia za shetani kabla hujaokoka.
are those ways of the devil before you are saved.
Sasa utajikuta kwa kuwa huna kutaka, utaishi kanisani, dada na ndugu muongo.
So you'll find yourself, because you do not want, you will live in the church, but a false brother.
Mimi sikuendea njia hii.
I did not go through that way.
Mimi sikufanya hivi.
I did not do that.
Mtu muongo hana kutaka, hana kutaka, na hatapata uwezo wa kushinda huu utu wa kale, wa kutoka kwa utu wa kale.
A liar does not want. He's not willing. And he will not get the power to overcome this old man. To come out of the old man, when he speaks, when he amends, that's when he will put off
Anaponena, anapotengeneza, ndipo sasa uvua na avae utu upya, ambaye ni neno la Mungu
and put on the new man, which is the Spirit of God, and the Holy Spirit
na Roho Mtakatifu atakujalia kutoka kwa utu wa kale, kama wewe mwenyewe uko tayari, kama wewe mwenyewe uko tayari.
will enable you to come out of the old man if you will be ready. If you will be ready.
Utu wa kale uliuvaa, dhambi ya zinaa inahubiriwa, watoka hapo wanafanya hayo.
The old man you put on, before fornication was preached, you are doing that.
Uchungu unahubiriwa, watoka hapo ndajaa uchungu na mwingine.
Bitterness is preached. You come out of this place and you are bitter to another.
Amen.
Amen.
Chuki inahubiriwa, watoka hapo ndapita mwingine humsalimii, maana kuna utu wa kale ambao haujavulika maishani mwako.
Hatred is preached. You come from this place and you get someone you cannot greet because you have the old man that you have not been put off from your life.
Unakuta wahubiriwa, lakini matendo ni utu wa kale.
It's preached, you find, but what you do is the old man.
Unakuta wasikiliza mtu wa Mungu, lakini unayeendea ni utu wa kale, haujavulika maishani mwako.
And someone receives the man of God, but whatever you go to is the old man. It has not been put off from your life.
Jioni ya leo kubali uvue, kama vile Mungu aliyenisaidia wa missionary, nikauvua, nikavaa utu upya wa kukataa uzinifu na kushinda uzinifu, kasamehewa, nikapona kaswende.
This evening, accept to put off. As God of missionary helped me, and I put off, and I put on the new man of refusing fornication and overcoming adultery. I was forgiven and healed of syphilis.
Kapona kwa jina la Yesu.
I was healed in the name of Jesus.
Nikapona kwa jina la Yesu.
I was healed in the name of Jesus.
Nikapona kwa jina la Yesu.
I was healed in the name of Jesus.
Mtu aliye tayari.
One who is ready.
Amen. Vile shetani alivyokufanya mtumwa, anza vile alivyoanza na maishani mwako, akakuendeleza vile alivyokuendeleza, akakufikisha pale alipokufikisha.
Amen. The way the devil made you a slave, start how he started in your life and made you continue the way you continued and made you get to where you got.
Nena hivyo, wewe unaponena unauvua ule utu wa kale.
Speak it that way. When you speak, you are putting off the old man.
Amen.
Amen.
Unauvua utu wa kale.
You are putting off the old man.
Lakini dhambi ni hii, wewe umuongo, wanena mengine yenyewe, huku watarajia upate utu upya ili upone.
But this is sin. But you are a liar. You are speaking other things, yet expecting to get the old new man for you to be healed.
Hutauvaa, utauvaa vipi?
You will not put on. How will you put on?
Utautoa wapi?
Where will you get it?
Utavaa utu upya Kama yeye mwenyewe huyo Mungu aliye na mapya, wewe nao utavalishwa huo utu upya.
You will Put on the new man as yourself. God, who has the newness, you too will be renewed.
Amen. Mungu anasema tiwa kuongozao.
Amen. God says that obey those who have authority over you.
Mtu aliye na utu wa kale hatii mtu,
One who has the old manship in him does not obey.
wala hana muda huo, kwa sababu utu wa kale wa kutoongozeka ulianzia tangu kwa wazazi wako.
He does not have that time. Because this old man, for one not to be, it started right from the parents.
Leo utaongozwa na nani hapa?
Who will guide him?
Leo utamsikiliza nani hapa?
Whom will he listen to?
Leo utamwamini nani hapa?
Whom will he believe?
Leo utakubaliana na nani hapa?
Whom will he agree with?
Na kule kwa wazazi wako hukuongozeka, hukuonyeka.
And back from the parents, you could not be guided. You could not be warned.
Kila wakati shetani anakupa uongo, anakupa visababu, anakupa mambo mengi.
All the time, the devil makes you to lie. He gives you excuses. He gives you many things.
Haya, elewa, ni utu wa kale hujauvua bado.
Now understand, it is the old man that you've not put off.
Amen. Ni utu wa kale hujauvua bado, maana hukutaka, kama vile mimi sikutaka.
Amen. It is the old man you've not put off yet, because you did not want, as I did not want.
Mimi nilipokuwa na utu wa kale, tunafundishwa mke amtii mumewe.
When I was had the old man, I am told that a wife should be submissive to the husband.
Wapendwa, ushuhuda huu naupenda.
I really love this testimony.
Niliteseka na vita vingi kwa kukosa kutii vita nyumbani.
I suffered with a lot of fights for not being submissive at home.
Mwanangu akashikwa na kifafa kwa ajili ya vita ya kukosa kutii.
My child got epilepsy because of fighting, not being able to submit.
Utu wa kale hauwezi kukuruhusu kutenda la Mungu.
The old man cannot allow you to do that which is godly.
Unaona ni shida tu, unaona ni kusumbuliwa tu.
You feel it's just problems. You feel that you're just being troubled.
Mimi nikawa naita kutii ni utumwa,
I used to call submission to be slavery.
na sielewi kutii nini.
And I do not believe what is to be submissive.
Amen.
Amen.
Sielewi kutii ni nini.
I don't understand what is to be submissive.
Nilivyoolewa mimi, huyu mwenzangu nilimkuta, upige nguo pasi weke kwa sanduku, kama anatoka tena upige tena.
When I got married, I got my husband. The way you iron the clothes and put in the box. When he's going away, you have to iron again.
Nilisinywa na hilo neno.
I was so annoyed with that.
Shetani alinipa kuchoka na hilo neno, alinipa vita na hilo neno.
The devil made me weary of that. He gave me to fight over that.
Akaniambia mwenzangu, si kwa sababu nimekuoa uko hapa, hata nikiwa peke yangu mimi, hiyo ni tabia yangu, siwezi kutoa nguo sandukuni nivae direct mpaka niondoe ile mikunjo.
He told me, my spouse, it's not because I've married you. Even when I was still single, that is my habit. I cannot take a cloth from the box and put it on. I have to press it again.
Naomba unielewe, ushike hiyo kazi.
I want you to take that work.
Hapo mwanzo mwanzo nilichoma nguo nyingi sana, maana ni muongo, sina kutaka, naona ni mateso, naona ni kusumbuliwa.
In the beginning, I really burnt a lot of clothes because I am a liar. I don't want. I feel I'm being enslaved. I feel I'm being enslaved.
Mungu wa missionary akanisaidia.
God of missionary helped me.
Missionary akasema, nakumbuka vile alivyotamka.
Came and said, and he said, I remember the way he said.
Alisema, wadada, kutii ni amri, ni agizo kutoka kwa Mungu.
He said, sisters, being submissive is a command. It's a command from God.
Si kwamba mumeo ndiye anataka umutii, Mungu ndiye anasema tii mumeo.
It's not that it's your husband who wants to be submissive. It's God who says that be submissive to your husband.
Hakika pale nilipokuwa nilisema kumbe mimi nashindana na Mungu.
For sure, where I was, I said, so I'm competing with God.
Hivyo mimi siku zote mimi nashindana na agizo la Mungu.
So all the days I'm competing with God.
Mungu leo sitaki niendelee kushindana na agizo la Mungu.
God today do not want to continue competing with the command of God.
Kumbe nilivyotaka nikavalishwa
So when I wanted, it was put on me.
utu upya wa kuweza.
The new man of wanting.
Naweza hata leo kufanya hivyo kwa jina la Yesu, tena kwa amani, tena kwa furaha, nawezesha kufanya hivyo.
I'm able even today to do that in the name of Jesus. And with a lot of peace and with a lot of joy, I'm enabled to do that.
Amen.
Amen.
Mwanangu akashikwa na kifafa, maana ni vita, naona ni shida, naona ni masumbufu, kumbe ni roho ya uongo, maana sijauvua utu wa kale.
My child got epilepsy because it was all fights. I feel it's a problem. I feel I'm being troubled. It was a spirit of lies because I've not put off the old man.
Nilishindana na wazazi, ninaingia kushindana na mume sasa.
I competed with parents. I'm now competing with the husband.
Nilishindana na wazazi, nikaja kushindana na mtu wa Mungu.
I competed with parents. I've now come to compete with the man of God.
Lakini Mungu wake aliponisaidia, nilijaliwa kuvuka, kunini kuvua huo utu wa kale na kuvaa utu upya wa kufanana na Mungu mwenyewe, unaofurahisha Mungu mwenyewe, unaopendeza Mungu mwenyewe.
But when his God helped me, I was enabled to cross, to put off the old man and put on the new man that looks like God, that pleases God himself, that pleases God himself.
Mungu akanivika, Mungu akanivika, Mungu akanivika utu upya, utu upya ndio Mungu anautaka uvae na wewe, uvue utu wa kale, upokee mema yako yako ndani ya neno lake, ndani ya mtumishi wake.
That's when he put on. God put that on me. God put on me the new man, the new man. That's what God wants. You put on. You put off the old man and receive your good. They are in his word, in his servant.
Taka jioni ya leo.
Want this evening.
Amen.
Amen.
Taka jioni ya leo kuvua utu wa kale, kuvua utu wa kale, uvae utu upya, uvae utu upya.
Want this evening. You put off the old man. You put off the old man and put on the new man. You put on the new man.
Tusomee, tusomee.
Read for us. Read for us.
Siambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, kivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Lie not one to another, Seeing that ye have put off the old man with his deeds, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him.
Anasema upate ufahamu sawa sawa na yeye alivyoumba.
He says that you get the knowledge according to the image of him that created him.
Upate ufahamu.
You get the knowledge.
Mtu wa utu wa kale hana ufahamu.
One with the old man does not have the knowledge, even to do righteousness, that you give peace to others, that you own and recognize, you'll not be given that knowledge.
Ati atende haki, ati amtie mwingine amani, ati aheshimu, atambue, hutapewa huo ufahamu. Maana umuongo na una utu wa kale.
Because you are aligned, you have the old manship in you.
Amen.
Amen.
Umuongo na una utu wa kale.
You are aligned, you have the old manship in you.
Yale ya kukufaa umetengwa nayo.
Those things that can benefit you, you've been separated from.
Unaona ni shida tu.
You feel it's all problems.
Unajua hii si haki.
You know this is not right.
Lakini kuna utu wa kale.
But there's the old man.
Haya sio haki ndio yako.
Whatever is not right is what you do.
Haya sio haki ndio unayafanya.
That which is not right, that is what you do.
Haya sio haki ndio unayapenda.
What is not right, that is what you love.
Nguvu ya kutenda hayo ndio iko ndani mwako.
The force to do that is what is in you.
Wataka hutaki.
Whether you like it or not.
Utu wa kale hujavua.
You've not put off the old man.
Utakuta watenda huo haya utu wa kale kila siku.
You find that you do that of the old man all the time.
Na mtu wa Mungu akisimama, hayo ndiyo anayeyahubiri.
And when the Spirit of God, man of God speaks, that is what he preaches.
Hayo ndiyo anayetukumbusha.
That is what he reminds you.
Tuyavue tutoke kwa hayo.
Let's put off and come out of that.
Alafu tena wataka baraka, wataka amani, wataka uzima, na hufanya kukuletea uzima.
Then again, you want the blessings, you want peace, you want wholeness, and you do not do that which can bring you wholeness.
Ulikuwa shule ukawa ibia wazazi kijanja.
You are in school, and you are lived with your parents cunningly.
Nimetumwa fee hii.
I've been sent for this amount of fees.
Na hata hizo pesa ulizotumwa hazifiki hapo ulivyomwambia mzazi.
And that was not the amount that you had been sent for.
Mzazi hana, anaingia kwa madeni.
The parent does not have, he gets into debt.
Leo na wewe watafuta kazi, watafuta uwe na pesa, wataka uwe na pesa mfukoni, wataka ufaulu kimaisha, wakuta maisha na kukataa, wakuta maisha na kukataa.
And you are seeking for employment, you want to have money, you want to have money in your pockets, you want to succeed in life. You find that life rejects you. You find that life rejects you because
Maana kuna utu wa kale wa kumwibia mzazi.
there's the old man of stealing from your parents.
Amen.
Amen.
Kuna utu wa kale wa kumwibia mzazi.
You have the old man of stealing from your parents.
Wasema mwalimu amesema, wasema principal amesema, kumbe ni utu wa kale.
You say the teacher has said. You say principal has said. Yet, it's the old man.
Mzazi humheshimu, wapewa kumdanganya, wapewa kumdanganya, wapewa kumdanganya.
You do not honor your parent. You are even deceiving him. You are made to deceive him. You are made to deceive him.
Mungu anasema tusiambiane uongo kwa kuwa tumeuvua.
God says, let's not lie one to another because we've put off.
Huwezi kuacha uongo kama hujauvua.
You cannot stop lying if you've not put it off.
Sote Mungu wa missionary atusaidie kuvua utu wa kale jioni ya leo.
All of us, may God of missionary help us to put off the old man this evening and put on the new man that comes from God, that you be unable to do, you be unable to walk, you be unable to stay in that what pleases God.
Tuvae utu upya utokao kwa Mungu. Tujaliwe kutenda, tujaliwe kuenenda, tujaliwe kukaa kwa yale ya kumpendeza Mungu. Kwa nini mtu wa Mungu akiomba tusipate?
Why should the man of God pray and we do not receive?
Ikiwa tumevaa utu upya, haja zetu tunazipokea.
If we put on the new man, all our desires, we receive them.
Na Biblia inasema haja zetu zijulikane kwa Mungu.
And the Bible says that let our request be known to God.
Kama umevaa utu upya, haja zako utaona Mungu anashughulikia.
If you put on the new man, your request, you find that God is working on them.
Utaona Mungu anakushughulikia.
You find that God is working on them.
Utaona Mungu anakushughulikia.
You find that God is working on them.
Haja zako unazipata.
You get your request.
Haja zako unapokea.
You get your request.
Penda kutaka.
Brethren wanting.
Mpendwa wetu wa pale birikani
Our brother at the pool
akaondolewa kutaka, akajaa visababu kama wewe ulivyojaa visababu.
was not able to want, and he was full of excuses. The way you are full of excuses.
Sikutoa zaka maana nyumbani kulikuwa hakuna kitu.
I did not give tithe because there was nothing at home.
Sikutumikia Mungu maana sikuwa na pesa ya kutosha.
I did not serve God because I did not have enough money.
Mimi siku moja Mungu wa missionary ndani ya watumishi wake, nina 100 tu ndio nimebakia nayo mfukoni pale nyumbani mwangu.
One day, God of missionary and his servant, I had only 100 remaining in my pocket. In my pocket.
Mwenzangu hayuko.
My spouse was not there.
Nina 100.
I had only 100.
100 hiyo yataka unga, 100 hiyo yataka mboga, 100 hiyo yataka mafuta, 100 hiyo yataka sabuni ya kufulia mavi ya watoto.
I need flour. I need vegetables. I need cooking oil. I need soap from that to wash for my children.
Pesa ni hiyo 100.
And the money was only 100.
Mungu wa missionary akaona hii 100 yanihangaisha, akaona ananiokoa, akaniambia chukua hii 100, enda utoe zaka ya mumeo.
God of missionary saw this 100 is making me wonder. He wanted to save me. He told me, take this 100 and go give tithe for your husband.
Nikafanya kuuliza Mungu tena.
I asked God again.
Amen.
Amen.
Mungu tena.
Again, God.
Lakini kumbe yeye anataka anishughulikie.
But yet, him, he wanted to care for me.
Nikabadilisha nguo zangu nikaja.
I changed my clothes and came.
Nikachukua kitambaa changu cha mkono nikafunga kwa kona ya kitambaa.
I took out my handkerchief and tied the money on it.
Mbio, pepo haachi kunihubiria.
I came running. The devil was still, people are taking thousands, and you are only taking 100.
Watu wanapeleka maelfu, wao unapeleka 100. Nikamwambia ndio yangu.
I told the devil, this is what I have.
Maelfu ni ya wale, mimi yangu ni hii 100.
The thousands are theirs, mine is this 100.
Amen.
Amen.
Yangu ni hii 100.
What I have is this 100.
Ananiambia hii ni aibu, waenda kutoa 100.
He told me this is shame. We are going to give 100.
Nikamwambia kama ni aibu, naenda kwingine leo.
I told him, if it's shame, I'm going to another place today.
Naenda kule ambako ni kukuu kwenyewe.
I'm going to a different office where the senior office.
Nikaenda.
I went.
Hata nabisha mlango huku nafungua.
Then I was knocking while opening the handkerchief.
Kaambiwa haya ingia.
And I was told, come in.
Naambiwa haya karibu.
Yes, you are welcome.
Kiti hicho. Namwambia basi hata nitaketi.
Here's the seat. I told him, I will not even sit.
Siwezi kuketi hiki kiti.
Be seated on this seat.
Ni cha watu waingiao kama wewe.
This is for people who come in like you.
Haya nikaketi.
So I sat.
Nikaonja kile kiti.
And I told him now, this is tithe for my partner.
Kamwambia haya, hii ni zaka ya mwenzangu. Akaniambia Mungu akubariki sana mama.
Then he said, may God bless you so much, mother.
Pepo anasema anakuadaa au hivi anakuombea baraka.
The devil was telling me, is he meaning it or he's wishing you blessings?
Amen.
Amen.
Anakuadaa, anakuombea baraka.
Is he telling you the truth?
Lakini kuonyesha ananiombea baraka, nilisikia hapa juu baridi ya kitofauti, kama nimemwagiwa maji ya barafu.
But to show that he was wishing me blessings, I felt on my head some kind of coldness, as if water had been poured, the cold water.
Amen.
Amen.
Nikatoka nikaenda nyumbani.
I came out, went home.
Nataka nibadilishe nguo nivae zangu za nyumbani.
I want to change clothes so that I put on the other clothes.
Nasikia kijana amekuja na baskili, anapiga kengele ili nitoke nimpokee.
I heard there's a young man that had come with a bicycle, and he was ringing the bicycle bell so that I come out and receive.
Nikatoka nikasimama mlangoni.
I came out and stood at the door.
Kaniambia, mhubiri, Bwana asifiwe.
I said, preacher, praise God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God indeed.
Nimekuletea mzigo wako.
I brought your luggage.
Nikasongea pale alipokuwa.
I moved closer to where he was.
Alikuwa na mzigo mwingine mdogo kama Biblia na mahindi debe mbili huku.
He had some small parcel like a Bible and two buckets of maize on the behind.
Akaniambia, huu mdogo si wako.
I told me, the small one is not yours.
Wako ni haya mahindi.
Yours is the maize.
Shika baskeli nifungue.
Hold the bicycle so that I can untie.
Mimi nashangaa.
And I was surprised.
Ile 100 imefanya nimeshughulikiwa napata debe mbili za mahindi.
The 100, now it has made me, I'm cared for, I'm getting two buckets of maize.
Akafungua akapeleka pale mlangoni.
He put it at the door.
Sikujua tutakula nini.
I did not know what we will eat.
Sikujua tutashinda vipi.
I did not know how we'll spend the day.
Debe mbili za mahindi tukalasima, tukalasima, tukalasima miezi miwili, na nilikuwa na 100.
2 buckets of maize. I ate maize meal. We ate maize meal. We ate maize meal for 2 months. And I had only 100.
Mungu huyu wa missionary huyu hataki mtu muongo aliye na utu wa kale, maana hatamshughulikia.
This God of missionary does not want a liar, one who has the old man, because he will not care for him.
Amen.
Amen.
Mtu akiwa anakutaka atajaliwa kuvua utu wa kale na kuvaa utu upya.
When one has the wanting, he'll be enabled to put off the old man and put on the new man.
Naomba wapendwa tusimame.
I beseech you, brethren, to stand.
Tusimame kwa jina la Yesu.
Let's stand in the name of Jesus.
Tusimame, tusimame.
Let's stand in the name of Jesus.
Utu wa kale ndio unaotutesa.
The old man is what persecutes you,
Maana hatujataka kumuona Mungu maishani.
because we've not wanted to see God in life.
Hatujamkaribisha Mungu wa kuponya maishani mwetu.
We've not welcomed the healing God in our life.
Mungu wa kutupa haja zetu hatujamkaribisha.
A God who can grant us all our requests in our life.
Maana kutaka hakuna.
Because there is no wanting.
Hatuna kule kutaka.
We do not have the wanting.
Tumejaa visababu vingi.
We are full of excuses.
Tumejaa mambo mengi ambayo sio tunayohubiriwa.
We are full of many things, which is not what is preached to us.
Kila mmoja anahubiriwa na anatoka na lake.
Everyone is preached to, and you come out with your own things.
Kila unalohubiriwa anatoka na lake.
You are preached to, and you come out with your own things, as if God is not able.
Hata baadaye uone Mungu hawezi. Uanze tena kurudia waganga.
Now you start repeating, you going back to physicians.
Uanze tena kurudia njia zile za kitambo.
You go back to your old ways.
Si wewe, ni ule utu wa kale uko ndani mwako ndio unakuhangaisha, ndio unakutatiza, ndio unakusumbua.
It's not you, it is the old man that is in you. That is what is making you wander around. That is what is troubling you. That is what is disturbing you.
Lakini kubali mwenyewe kuvua.
But accept yourself to put off.
Mkutano huu, mtumishi wa Mungu anapoendelea kunena na wewe, kubali kuvua utu wa kale, uvae utu upya utakao kufanya upokee haja zako ambazo shetani amezificha siku nyingi, miaka mingi.
In this scripture, the man of God, when he continues to speak to you, accept to put off the old man and put on the new man. That will make you receive your request that the devil has hid for many days and many years.
Wewe utapokea, vitakuwa vyako.
And you'll receive and they will be yours.
Amen.
Amen.
Utapokea, vitakuwa vyako.
You receive and they will be yours.
Mimi nilipokubali utu wa kale, nikavua ule uongo, nikaja nikatengeneza.
When I accepted the old man and put off the lies, and I came and amended that I compete.
Mimi ni mshindani, nina vita nyumbani na mume wangu.
I have fights with my husband at home.
Mtumishi wa Mungu akaniambia, sasa maana tunaambiwa uvue utu wa kale na matendo yake.
The man of God told me, now, because you are told that you put off the old man with its deeds.
Huu utu wa kale huu una matendo yake, haya uvue na haya matendo yake.
This old man, it has its deeds. Now you put off together with the deeds.
Nikaambiwa enda ubadilishe matendo yako kwa mumeo.
I was told, you go and change your deeds to your husband.
Wapendwa, nikaenda nikabadilisha.
Brethren, I went and changed.
Mtoto wangu akaombewa.
My child was prayed for.
Kutoka siku hiyo mwanangu hakuanguka.
From that day, my child did not fall again.
Leo ni mtu mzima, ana watoto watatu kwa jina la Yesu.
He's now an adult. He has 3 children in the name of Jesus.
Kwa sababu nimekataa utu wa kale, nimevua utu wa kale.
Because I had refused the old man. I had put off the old man.
Hata saa hii Mungu anataka afanye kwako uvae utu upya uliobeba mema yako, haja zako.
Even now, God wants to do to you. You put on the new man and you get your request and your desires.
Utafika popote, utapata vyovyote unavyovihitaji kwa jina la Yesu.
You'll get wherever and you get anything you need in the name of Jesus.
Ukivaa Utu upya.
You put on the new man.
Wanakwaya kawimbo kidogo, alafu twende kuomba.
Choir members are chorus. Then we go to prayers.
Nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa.
Ikiniita mwanangu, nitakwenda bila
Naona maajabu Bwana akimulika. Nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika. Unasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika. Unimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Imani mlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
Tufunge macho ndugu zangu.
Let's close our eyes.
Asante Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru Mwokozi kwa sababu Bwana unatupenda, watu wako Bwana unawajali, watu wako Bwana unahusika na maisha yao Bwana. Yale mahangaiko, yale masumbufu, yale masikitiko yaliyo kati ya watu wako Bwana Yesu unayaona, maana wanaishi mbele zako. Mungu unaweza kuponya, Mungu unaweza kuokoa, Mungu unaweza kusamehe, lakini kwa sababu hawajataka, wako na utu wa kale Bwana hawajauvua, ndio Bwana wanahangaika. Samehe Mwokozi mwema, samehe Mungu wa missionary, watu wako Bwana wajalie kutaka kwa wafanya wavue utu wa kale, wavae utu upya, ili wawe tayari kila wakati kupokea na kutenda yaliyo mapenzi yako. Takatifu Yesu, nakushukuru kwa upendo wako mkuu, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Samehe kila mmoja aliyeelewa na yuko tayari, amekubali, atakuwa na roho hii ya kutaka mbele zako Bwana. Lolote linalohubiriwa, lolote linaloonywa, lolote linalonenwa, Bwana utamjalia kutaka kuwa tayari nalo, ili Mwokozi mwema akapokee mema uliyomwitia, maana ulituwazia mema. Asante Mungu wa mama mwanzilishi, maana utasamehe watu wako roho ya uongo ambayo imebeba utu wa kale hawajaweza kuvua. Bwana utawajalia kutoka kwa uongo na kuvua utu wa kale pamoja na matendo yake, ili ukatukuzwe maishani mwao. Asante Mwokozi, maana utasamehe watu wako. Ndugu zangu mpendwa wa Mungu, la Mungu ndilo hilo.
My dear brethren, that's the word of God.
Yeye ndiye anayekujua.
He's the one who knows you.
Mungu anakujua zaidi ya wewe mwenyewe.
God knows you more than you know yourself.
Kubaliane na Mungu vile anavyokuagiza.
I agree with God as he commands you.
Mimi nilipokataa na nilipokataa kutaka, niliteseka miaka ikaongezeka ya kuteseka na kaswende.
When I refused to want, I suffered for years and I continued to suffer of syphilis.
Lakini siku ile ile nilipotaka nikasema ni mzinifu Mungu, mimi ni mzinifu, mimi ni mzinifu.
But that day, when I wanted, I said, I'm a fornicator, Lord. I am a fornicator. I am a fornicator.
Kumbe kule ndiko kutaka.
Because that's the one thing.
Mungu alinisaidia, nikaelewa uzinifu wangu, nikaenda nikavua, nikavalisha utu upya.
God helped me. I understood my fornication. I went and put off, and I will put on the new man.
Utu ule nikaukataa na matendo yake.
I refused the old man with its deeds.
Nikaeleza vile shetani alivyonivisha utu wa kale wa kupenda zinaa.
I explained how the devil put on me loving fornication.
Nisamehewa na nikapona.
I was forgiven and I was healed.
Muombe Mungu kama alivyokuonyesha moyoni mwako.
Pray unto God as he has shown you in your heart.
Muombe Mungu kama alivyokushuhudia moyoni mwako.
Pray unto God according to how he has testified to you in your heart.
Muombe Mungu kama alivyokuja moyoni mwako.
Pray unto God as he has come to your heart.
Tuombe sote ndugu zangu kwa jina la Yesu.
Let's pray in the name of Jesus, brethren.
Asante Mungu wa mama mwanzilishi, natukuza jina lako Bwana kwa upendo wako mkuu, vile Bwana ulivyotuchia. Bwana unatupenda, Bwana unahusika na maisha yetu Baba. Okoa watu wako Mungu, samehe watu wako Bwana, waokoe, waponye Baba maisha walionayo, mateso walionayo, Miondoko alionayo. Bwana Yesu samehe, Mwokozi samehe, Masihi samehe. Wewe Bwana unaweza, wewe Bwana unaweza, wewe Mungu unaweza, wewe Baba unaweza. Samehe Bwana, watu wako ni waongo, wana roho ya uongo, maana wanapenda utu wa kale, wamekaa na utu wa kale, wamesimama na utu wa kale. Bwana Yesu samehe, uokoe, uponye Bwana kanisa lako, watu wako wamekubali, wanakujia Baba, wakikuinua wewe, wakikuamini wewe, wakikujali wewe. Mwokozi samehe, Bwana Yesu samehe, Takatifu samehe, watu wako waponye. Mungu wa mwanzilishi, roho ya uongo ambayo Bwana Yesu wamekaa hawajavua utu wa kale, hawajavua utu wa kale, hawajavua utu wa kale, hawajavua utu wa kale. Bwana samehe, uponye watu wako, uponye watu wako, uponye watu wako, uponye watu wako, uponye watu wako. Asante Baba kwa huruma zako na upendo wako Bwana, umerehemu watu wako, umerehemu kanisa lako, umerehemu kila mmoja. Bwana umempa kutambua ya kwamba ana utu wa kale ndio unaomtesa, ndio unaomhangaisha. Asante, unaweza Bwana, asante, unaweza Mfalme. Nashukuru na tukuza jina lako Mungu wa ajabu, kwa kuwa mkuu. Bwana Yesu samehe, okoa, ponya kila aliyekubali Baba. Nashukuru Mungu mkuu, natukuza jina lako Yesu. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa unaweza Bwana, kwa kuwa unaweza Mwokozi, kwa kuwa unaweza Bwana Yesu, kwa kuwa unaweza Mfalme, kwa kuwa unaweza Masihi. Asante Bwana kwa kusamehe, asante Bwana kwa kujalia, asante Bwana kwa kuwezesha kila mmoja Bwana Yesu kuvua utu wa kale, kuvua utu wa kale, kuvua utu wa kale. Oh Bwana asante, Mwokozi asante, Takatifu asante kwa kurehemu watu wako, kwa kuponya watu wako, kwa kusamehe watu wako, kwa kukumbusha watu wako. Asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu. Nashukuru Bwana, asante. Natukuza Masihi, asante. Nakuinua Mungu mkuu, nakuinua Mungu wa ajabu, nakuinua Mungu uishi, natukuza jina lako. Asante unaweza Bwana, asante unaweza Mwokozi, asante unaweza Bwana Yesu, asante unaweza Mungu mkuu. Oh Mwokozi, asante. Asante Bwana kwa kurehemu wote, asante Bwana kwa kurehemu wote, asante Bwana kwa kurehemu wote, asante Yesu kwa kurehemu wote, asante Baba kwa kurehemu wote. Oh Mungu asante, Bwana Yesu asante, Takatifu asante, Jehova asante, Mungu mwema asante. Unaweza Bwana Yesu, unaweza kusamehe, unaweza kuokoa, unaweza kuokoa. Asante Bwana, asante Mwokozi, asante Baba wa mbinguni, asante Mungu kwa rehema zako, asante Bwana kwa upendo wako, asante, asante kwa kusamehe, asante kwa kusamehe, asante Bwana kwa kusamehe, asante Yesu kwa kusamehe, asante Mwokozi kwa kusamehe. Oh Bwana asante, Mwokozi asante, Bwana mwema asante. Oh Bwana Yesu, oh Yesu kwa kusamehe, Mwokozi Masihi na kushukuru. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante, asante, asante Yesu, asante, amen. Na wasiwapendwa tukae.
I beseech you, brethren, to be seated.
Mtumishi wa Mungu, nashukuru Mungu akubariki sana.
Man of God, I'm grateful. God bless you so much.
Amen.
Shukuru sana
We are very much grateful
kwa jioni njema.
for a good evening.
Jioni njema. Asante.
A good evening. Thank you. Amen.
Mimi naondoka na maneno mawili.
I'm living with two words.
Sijui wewe unaondoka na yako.
I don't know how many you are living with.
Dhambi ni moyo.
Sin is conceived in the heart.
Wasema sijaenda msituni, moyo.
You see, I have not gone to the bush, in your heart.
Mawazo.
The thoughts.
Amen.
Amen.
Nakutaka.
And wanting.
Atakaye hata kumwambia lala hapa.
He who wants, even if you tell him sleep here, he has come.
Amekuja lengo lake ni kuokoka.
The idea is he wants to be saved.
Ana amani, Hana manunguniko.
He has peace. He does not murmur because he has wanted.
Maana ametaka. Haleluya.
Hallelujah.
Waomba tusimame.
I beseech you to stand.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mzee Baraza atufungie ibada kwa maombi.
Elder Baraza, close the service.
Tuinamishe vichwa. Baba, katika jina kuu la mwanao Yesu, wewe ndiye Mungu wetu, Mungu wa missionary, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani mwa mtumishi wako Ismael Mwadzombo Rimba. Ni jioni iliyo njema Bwana, maana wengi tumeteseka, wengi wameteseka kwa kule kutotaka Bwana. Ni siri kuu ambaye iliyokuwa imefichika miaka nenda miaka rudi. Kwa huruma zako, ni nani kama wewe, ewe Mungu wa missionary, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani mwa mtumishi wako jioni iliyo njema kama hii Baba, nashukuru kwa yule aliyopewa kusikia, kwa yule aliyopewa kupokea Bwana, mjalie kutaua na kuchagua lililo jema lililo mbele yake jioni ya leo Bwana. Ninakusihi Baba, kwa huruma zako Bwana, walio mbali na walio karibu, walio safari na waliofika Bwana, wajalie Bwana kule kutaka moyoni mwao Bwana, moyoni mwao Bwana. Nashukuru jioni kuu kama hii, mjalie Baba mtumishi wako maisha marefu pamoja na familia yako. Kumbuka familia missionary na mama mwanzilishi na familia yake yote Baba. Jalia watumishi wako waliotangulia na walioko na familia zao, ili ukazidi kuwafunika na utukufu wako Baba. Nashukuru jioni iliyokuu kama hii, ni nani kama wewe, ewe Mungu wa missionary, Mungu wa mama mwanzilishi? Tungeona wapi kama ungesimamisha mtu kama huyu? Nashukuru kwa kuwa Baba Mungu umesikia, umejibu na umetenda, ni katika jina kuu la mwanao Yesu Kristo.
Asante.
Asante Bwana Yesu. Asante Kristo Mungu. Amen. Asante Kristo.
Karibu mama.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Jesus.
Amen.
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu, kwani mimi
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu, kwani mimi
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
imba Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
sema Baba,
Baba,